Hivi kwa kuangaliana huku, hebu tazama jinsi Benny alivyomwangalia Kindege wakati wa kukumbatiana. Angalia kwa umakini alafu niambie hapa kuna suluhisho la matatizo yanayoendelea humu ndani. Sidhani kama kuna suluhisho kwa sababu Mr. Benny mwenyewe ameshakubali kabisa kwamba mke wake ana roho mbaya na hawezi kubadilika. Sasa tuanze uchambuzi kama ifuatavyo. Na wote tumeona ni kwa kiasi gani vita kati ya Janeti pamoja na Kindege imekwenda kupamba moto. Naam, unajua ni nani ambaye anasababisha yote haya? Mimi naona kabisa kwamba msababishaji wa huu ugomvi unaoendelea kati ya Janeti pamoja na Kindege sio mwingine ni Mr. Benny. Mr. Benny anafahamu kwamba mke wake tabia zake ni hizi hapa, ni mtu mwenye wivu sana, ni mtu mwenye kisilani. Kwa nini anaendelea kumwagiza binti msichana ambaye mwanamke yoyote yule anapomuona mara kwa mara ndani kwake lazima apate wasiwasi kwamba huyu mwanamke anaweza akawa anatoka na mme wangu? So nafikiri kwamba Mr. Benny anatakiwa kuwa makini kwa sababu yeye ndiye ambaye anaiharibu ndoa yake mwenyewe. Yeye ndiye ambaye anamsababisha ama anasababisha mke wake Kindege azidi kuleta roho mbaya siku hadi siku. Sasa kilichonileta leo nafikiri sio hiki, lakini kikubwa ni kile kilichoweza kutokea kuhusiana na Kindege kutaka kumpiga Janeti na Janeti kusema kwamba hii sio unyonge, lazima nikuoneshe kwamba mimi mwenyewe ninao mdomo. Sasa unaona ni kwa kiasi gani Janeti ameshaanza kupata huruma ama kumuonea huruma Baby Supu kutokana na maisha anayoishi humu ndani. Yani Kindege ameonekana kuwa na roho mbaya sio tu kwa wale wanaoishi humu ndani, bali hadi kwa watu ambao wanaishi nje ya nyumba hii. Sasa kitendo cha kumwambia Baby Supu ili aweze kwenda shopping lazima afanye kazi zote za humu ndani, nafikiri kwamba ni kitu ambacho hata ungekuwa ni wewe usingevumilia, na ndio maana Janeti alishindwa kabisa kuziba mdomo wake na kumtolea maneno makali Kindege. Unajua kuna kitu ambacho unatakiwa kufahamu hapa, lakini kabla ya yote ni kuombe uweze kusubscribe. Lakini kitu ambacho ni cha kipekee zaidi ambacho nafikiri wengi mlikishuhudia na mliona ni kitu cha ajabu ni pale tu ambapo Kindege alijaribu kutumia maneno ya uongo ili kumgombanisha Janeti pamoja na Mr. Benny, kumwambia Mr. Benny ya kwamba Janeti aliingia humu ndani akamkuta anamuogesha Baby Supu, halafu Janeti akamwambia kwamba amekuja kumchukua mtoto, lakini eti Kindege akadai alimwambia kwamba subiri nimalize kumuosha nimuandae mtoto. Hiki ni kitu ambacho tunafahamu kabisa ni uongo. Sasa amemwambia Mr. Benny haya maneno ya kwamba Janeti alikuja akampiga makofi akamtukana vibaya mno ili Mr. Benny aende akampige nani? Akampige Janeti. Sasa imekuwa ni tofauti kidogo kwa sababu Mr. Benny amegundua kabisa kwamba Kindege anamdanganya, yani kifupi ni kwamba anampanga, na haya ni makosa ambayo nilikuwa nayazungumzia pale mwanzoni ya kwamba Mr. Benny anatambua kwamba Kindege ni muongo siku zote, huwa ni mtu ambaye ana kisilani, halafu huwa ni mtu ambaye hapendi amani. Lakini angalia jinsi ambavyo ameyapokea yale maneno aliyoambiwa na Kindege kwamba Janeti amempiga. Ni kweli amefanya kitu kizuri kwa sababu japokuwa hajatuonesha kwa mdomo wake, lakini ni dhahiri shairi kwamba vitendo vyake ama muonekano wake tu ulisema kwamba huyu mwanamke ananidanganya. Yani hakuamini kwamba Janeti alikuja akampiga humu ndani kutokana na jinsi ambavyo aliweza kureact wakati akimkumbatia mke wake Janeti, no Kindege. Lakini kuna kitu ambacho unataka kugundua kwamba Mr. Benny anakosea sana, kwa sababu amekuwa mara kwa mara akijua tabia za mke wake ni mbaya, lakini amekuwa akizichukulia poa. Sasa asijue kwamba Janeti anakwenda kuingia kwenye matatizo makubwa. Sasa hebu acha tuangalie kuhusiana na hiki kinachoendelea hapa kwa Farida, then nitakuja kukwambia hapo mbele kuhusiana na madhara yatakayokuja kujitokeza kwa tabia anazozionyesha Mr. Benny kumwagiza agiza Janeti kwenye nyumba yao, yani kwa Kindege kule. Sasa wote tumekuwa mashuhuda, ni mara kadhaa Farida amekuwa akidai kwamba lengo la kukaa hapa kwa kina Sebiga pamoja na Kichinjile ni kwa ajili ya kumfanya Mr. Kanoni aone wivu, aumie ama apitie maumivu ambayo yeye aliyapitia kipindi cha mwanzo ambapo alikuwa akibembeleza mahusiano ama kurudisha amani kwenye nyumba yake. Sasa this time nafikiri kwamba episode hii hapa imekuweka wazi kuhusiana na yale yote ambayo nilikuwa nikikwambia siku za nyuma ya kwamba kinaweza kikatokea kitu kati ya Kichinjile pamoja na Farida. Now nafikiri kwamba utakuwa umeona ni kwa kiasi gani nilichokuwa nikikisema kilikuwa ni sahihi. Ni kwamba Mr. Kichinjile bado hajaanza kujenga hisia za kimapenzi kwa Farida. Yani kiufupi ni kwamba anamchukulia Farida kama dada yake, lakini pia anatoa msaada tu kwa Farida kutokana na kwamba yeye ndiye Aliyesababisha ndoa kuweza kuvunjika. Lakini Farida, ulishawahi kujiuliza kwamba yeye anayachukuliaje haya mambo? Upendo wote anaoonyeshwa na Kichinjile kwa wakati huu, nafikiri kwamba Farida anauchukuliaje? Nafikiri kwamba Farida ameshaanza kutengeneza ama ameshaanza kumpenda Mr. Kichinjile. Na moja kati ya vitu ambavyo vimenifanya nigundue, naamini pia hata wewe uliyeitazama episodi hii utakuwa umegundua kabisa kwamba Farida anampenda Mr. Kichinjile pale tu alipoweza kumshika mkono Mr. Kichinjile wakati ambapo alikuwa amebebelea nyama kwenye mfuko. Basi Farida alitaka kumpokea ama alimpokea zile nyama, lakini alimshika kwa juu kwenye mkono. Hiki ni kitu ambacho kilianza kuleta wasiwasi kwa Mr. Sebiga ambaye alikuwa yuko pembeni. So nafikiri kwamba this time Mr. Kanoni atakwenda kuumia zaidi. Yani I say, Kanoni alikosea sana kumwacha Farida kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa mwanamke sahihi. Sasa angalia ujinga wa Mr. Kanoni, pamoja na kwamba anatambua huu ni upuuzi, mimba haiwezi ama mtoto ambaye yuko tumboni hawezi akaongea kitu chochote kile kwamba mwamba afanye hivi eti acheze. Hapana, hicho kitu hakipo, na hiki ni kitu ambacho huwa nakikataa. Hawa wajawazito wasio wanatudanganya kwamba mimba huwa inawaamuru wafanye mambo fulani, akitaka kula jiwe eti ameamuliwa na mtoto. Hapana, mimi siamini kitu kama hicho hapo. Sasa angalia hapa Mr. Kanoni jinsi alivyokuwa mjinga na kushindwa kutambua kwamba huyu mwanamke anamuendesha bila ya yeye kuweza kutambua, na mwisho wa siku Mr. Kanoni atakuja kufanya majukumu ambayo ni wanawake wanatakiwa kuyafanya kwenye ndoa. Sasa hapa utaanza kugundua kabisa kwamba Mr. Kanoni anaweza akawa ndiye ambaye ameolewa kwenye hii ndoa. Kwa sababu gani ninasema hivyo? Hebu angalia jinsi ambavyo Farida no Tami ameanza kutumia udhaifu kutokana na kwamba anasema kwamba ana ujauzito kumwamrisha Mr. Kanoni. Amemwambia ampelekee maji, kitu ambacho hata majirani wakikishuhudia wataanza kumsema vibaya mno Mr. Kanoni. Lakini Kanoni pamoja na kwamba anajua hawezi kufanya hivyo, lakini aliweza kufanya hivyo. So this time Mr. Kanoni anakwenda kuisha, yani he is going to be done. Now let's see what is going to happen kwa hawa mawichi, yani hawa wachawi, nikimaanisha kwamba Kindege pamoja na mwenzake Jeni. Kindege na Jeni wamepanga mpango mkubwa kabisa ambao utakwenda kumathiri zaidi Janeti. Kama nilivyoweza kusema kwamba Mr. Benny anakosea sana kumwagiza Janeti kila siku humu ndani. Yani alitakiwa awe anaagiza watu wengine, lakini sio kumwagiza mwanamke Janeti kitu kama hiki hapa. Sasa mpango wa Janeti no wa Jeni pamoja na Kindege bado hatujaufahamu, lakini japokuwa tumeanza kuona mpango wa kwanza ulikuwa ni kuweza kumgombanisha Mr. Benny pamoja na Janeti, yani kumwambia Mr. Benny ya kwamba Janeti alimpiga Kindege wakati ambao Kindege alidai kwamba alikuwa akimuogesha baby supu. Sasa hiyo ndio ilikuwa ni plani ya kwanza nafikiri ya Jeni pamoja na Kindege, lakini plani kubwa zaidi nina imani japokuwa bado hatujaiona, lakini episode inayofuata nafikiri kwamba tutakwenda kuiona hiyo plani, ni kwamba Kindege pamoja na Jeni kwa sasa watakuwa wanaandaa mpango wa kumwangamiza ama kumuua kabisa Janeti kutokana na maneno aliyoweza kuyaongea pale. Hiki ni kitu ambacho nafikiri kwamba Mr. Benny alikosea. Mr. Benny alichotakiwa kufanya, alitakiwa kuact kwamba anataka kumpiga ama amekwenda kumpiga Janeti, kwa sababu angefanya hivi angemfanya Kindege aamini kwamba ni kweli Janeti na Mr. Benny hawana mahusiano, lakini kwa kuwa atashindwa kufanya hivyo, basi Janeti